Oh, kuna huyo jamaa ambaye ni mpiga picha, ni jamaa ambaye kazi yake kubwa ambayo inamweka mjini ni kupiga picha, ama tuseme kitu ambacho huwa kinamvutia sana ni mpigaji picha. Lakini sio mara ghafla leo si kwamba alikuwa anapiga piga zake picha, akajikuta amempiga kwa bahati mbaya, ama tuseme kwa bahati nzuri, huyu bidada ambaye anaenda kwa jina la Sariani akajikuta amempiga picha, lakini huyu bidada wetu alikuwa mtata sana, so akamwambia jamaa wetu afute hizo picha kwa sababu hataki kupigwa picha na mtu ambaye amjui. Basi ni siku nyingine tena jamaa wetu akajikuta kuna kikaratasi ambacho kilikuwa kimeruka, so kumbe ni kikaratasi kwa huyo bidada, so na wakakuwa karibu, na baadaye kuna kitu ambacho kikatokea. Wacha tuende kupata mzigo wetu wote mzima. So kama na ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakuwa umetisha sana sana. Tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Kenya, Tanzania, Burundi, Uganda, Somalia na Congo. Big up sana kwenu na muendelee kutusupport na kututia nguvu ili channel yetu iweze kuendelea kusonga mbele. Wacha tuende kupata swali letu la siku ya leo. Eti ni kitu gani ambacho ulikuwa ukifanya ukiwa shuleni, ukifikiria hicho kitu huwa unajipiga kifua sana kujiambia kwamba wewe ni mtu wa nguvu na hicho kitu hakuna mtu ambaye anaweza fanya kitu kama hicho, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa cha kipekee. So tupe jibu lako na tutalisoma. So wacha tuende kuendelea na mzigo wetu wote mzima. So kuna bidada ambaye anaenda kwa jina la Sariani, ni bidada ambaye alikuwa anafukuza na wao na hizi jemba, lakini hapo hapo kukatokea dadake akakuja akaanza kumsaidia na kupambana na wao wanaume ambao walikuwa wanataka kupewa mzigo ama kukula mzigo ya bidada wetu Sariani bila idhaa yake. So hapo hapo dadake akakuja na akamsupport hao majamaa. Baada ya kuona gari zinapita wakakimbia. Basi bidada wetu Sariani wakarudi na dada yake nyumbani. Hapo hapo mama mwenye nyumba pia akajifanya kwamba alikuwa hajawaona, akawamwagia maji kwa sababu ni mama ambaye ni mtata sana na huwa anapenda ugomvi sana. Basi ukiangalia maisha ya dada yetu Sariani akiwa na dadake ni maisha ambayo wametokea kwenye maisha magumu sana, ni maisha ambayo si mazuri. So basi lakini wao wanajaribu kupambana na hiyo hali kwa sababu hawawezi fanya kitu ambacho hakiwezekani na hawana uwezo. So hapa walikuwa wanajaribu kuomba na kumwomba Mungu kwamba alaze roho za wazazi wao mahali pema peponi. Basi siku ya kesho dada wetu Sariani alikuwa anajiandaa kwenda shuleni na mama mwenye nyumba alikuwa anapanguzia na nguo yake madirisha, lakini akajifanya kwamba alikuwa juu, alipata hiyo nguo hapo na akaanza kuitumia. Basi Sariani wakaanza kugombana. Basi na baadaye dada wetu akaenda mahali ambapo dadake huwa anafanyia kazi kwenda kupiga na story na kumuonesha shida zake. Basi huku upande wa pili kwa jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Chidi alikuwa na mpenzi wake, ni pisi ambayo ni pisi ya kishua sana, na jamaa wetu ni mtu ambaye amejipata. Basi huku wao ilikuwa ni mahaba tu na kuenjoy kwa sababu pesa ziko mahali ambapo kuna pesa kuna kitu ambacho kinaweza shindikana. So hapa dada wetu yeye ni mtu ambaye ukiangalia ni mtu ambaye ni wa kishua na anakaa ni kama ana malengo na jamaa wetu, lakini jamaa yetu yeye huwa anamuelewa na ukipenda hakuna kitu ambacho napendanga kuambiwa. So huku upande wa pili kwa bidada wetu Sariana alikuwa anaongea na dadake, na ukiangalia maisha yao ni magumu sana, hata kusoma huwa anasoma na mshumaa kwa sababu hawana hata uwezo ya kuweka stima kwenye nyumba yao. Basi siku ya kesho jamaa wetu Chidi alikuwa bado anaenjoy na mpenzi wake, alikuwa anajaribu kumuonesha picha ambazo alikuwa amechukua. Basi bidada wetu akaanza kukimbizana na jamaa wetu. Basi siku ya kesho jamaa wetu kama kawaida yake akaenda kwanza kuchukua picha masehemu mbalimbali. Basi na kwa bahati nzuri akapata huyu bidada wetu Sariana ambaye alikuwa amekaa kwenye pozi nzuri sana, so akaamua tu kumchukua picha. Basi kwa bahati mbaya bidada wetu Sariani wakati alikuwa anachukuliwa picha akaona jamaa wetu anamchukua picha na ni jamaa ambaye hawajuani, so akaenda kumwambia anataka afute hizo picha kwa sababu hawajuani, hajui kwa nini jamaa wetu anaweza mchukua picha na hiyo hali hajamuuliza, na ukizingatia wajuani hajui hizo picha anaweza kuzifanyia nini, so anataka azifute. Basi jamaa wetu akamwambia wacha, kabla sijajifuta, wacha nikuoneshe hizo picha zinakaa aje, na usilete utata na hujaona picha ambazo nimekuchukua, na si kwa ubaya sijakuchukua picha hizi naenda kuzifanyia kitu. Baada ya dada wetu pia kuona hizo picha akaangalia kwamba hizo picha zinakaa vizuri sana, basi akamwambia jamaa wetu, sawa, picha ziko sawa, so naweza kuruhusu ukae na hizi picha kwa sharti moja, nataka nikupee namba ya dadangu ili uweze kumtumia hizi picha wakati utakuwa na nafasi ama wakati utamaliza kuzi edit. Basi jamaa wetu akamwambia hiyo haina shida, wewe nipe namba basi mimi nitakutumia. Basi na baadaye jamaa wetu akamsindikiza bidada wetu hadi kwa manyumbani, na wakati bidada wetu alikuwa anashuka kwenye gari, mama mwenye nyumba akamuona na kwenda kuangalia nani ambaye alikuwa amemleta. So baada ya kumuona umbea kama kawaida yake, akaenda kumwambia dadake kwamba unajua mdogo wako siku hizi ameanza kurudishwa nyumbani na gari, so ukirudi nataka umwambie awache kurudishwa na gari kwa sababu hiyo si tabia mzuri. Basi na baadaye bidada wetu ameni piskali ya jamaa wetu Chidi ikaonyeshwa hizo picha na ikasema kwamba hizi picha ni kali. Basi siku ya kesho tena jamaa wetu akarudi hizo hizo maeneo kuendelea kuchukua picha kwa sababu ndo kawaida yake. Basi na kwa bahati mbaya manzuri, kuna kikaratasi ambacho kilikuwa kimerukia kwenye mguu wake, basi akaenda kukiogota na bapo hapo akapatana tena na dada wetu Sariani. Basi wakaanza kupiga story tena, na kuanzia hiyo siku wakakaa watu ambao walikuwa karibu sana na wakaanzisha kitu ambacho kinaitwanga mahusiano. So wakajikuta wamekuwa karibu na kila mtu akavutiwa na mwingine. So na hapo ndo mahusiano yao yakaanza rasmi. So jamaa wetu akakuwa anamfuata bidada wetu hadi shuleni kwenda kumwangalia na kumsaidia kufanya ama kujisomea. So wakakuwa karibu sana, wakaanzisha mahusiano yao, wakakuwa wanazunguka pamoja. Mara jamaa wetu amrudishe bidada wetu na gari na kuanza kumwambia kwamba anampenda na hatawahi kubali kumpoteza ama kumchiti. Hapo hapo wakati walikuwa wanaenda kupata juisi la hapo hapo mama mwenye nyumba tena akakuja na kudandia gari la jamaa wetu na kumwambia kwamba ni kitu gani ambacho mnachokifanya hapa kwenye barabara. So bidada wetu akashuka kwenye gari na kumuuliza kwamba unakuanga na shida gani, mbona kila maisha yangu huwa unafuatilia maisha yangu na sisi ni watu ambao hatuna ukaribu hivyo. So na siku ya kesho jamaa wetu akaenda kumfika huyu mpenzi wake mwingine pete, ili kwa sababu ni mtu ambao anamtambua sana, ni mtu ambaye anampenda sana kwa roho yake yote, na ni mtu ambaye huwa anaona kwamba wanaweza ishi na yeye. So bidada wetu baada ya kufika ya kuvalishwa pete akaanza kuenda kwenye mtandao na kuanza kuingia watu. Basi siku ya kesho tena jamaa wetu akaenda kumwangalia bidada wetu na kumwambia kwamba anampenda na yeye ndio mtu ambaye anaona kwamba wanaweza funga na yeye maisha. Na ukizingatia ujamaa wetu ni mtu ambaye yuko upande wa pili bado ako na mpenzi mwingine, so hatujui ni kitu gani ambacho anacho target kwa bidada wetu Sariani. Na ukizingatia kuna mpenzi mwingine wa kishua sana, ni mtu ambaye ako pia na sifa zake ama tuseme na pesa zake. Basi wakati bidada wetu alirudi nyumbani tena, dadake anza kumwambia kwamba akuwe careful, azingatie masomo yake aweze kujisomea ili baadaye aweze kumsaidia. Basi huku upande wa pili kwa jamaa wetu Chidi, mpenzi wake alikuja kumwaga kwamba anaenda kwa muda wa miezi mitatu. Basi jamaa wetu pia akatumia hizo miezi mitatu vizuri kukua karibu sana na bidada wetu Sariani. Basi hapa alikuwa amekuja kumwangalia na bidada wetu akatumia email kwamba amefanikiwa kuhitimu chuo kikubwa. Basi jamaa wetu akampongeza sana na kumwambia kwamba hicho ni kitu kizuri. Basi akaenda kumuonesha pia dadake. Dadake baada ya kuona akafurahi sana. Wakati mama mwenye nyumba aliona kama kawaida yake wivu, basi na siku ya kesho akapatana tena na jamaa wetu na akaalikwa nyumbani kwa jamaa wetu. Basi akaanza kushangaa mjengo venye ulikuwa mzuri sana, lakini jamaa wetu akamwambia kwamba usijali, hapa ndo nyumbani kwangu na hii nyumba ni kama yako. So jamaa wetu ni mtu ambaye alikuwa anatumia nafasi yake vizuri sana, kwa sababu ukizingatia bidada wetu ni mtu ambaye ni mdada ambaye ameishi maisha ya ni kama ni ya kijijini, ingawaje si kijijini, lakini ni mtu ambaye maisha yake si mazuri. So kuna vitu ambazo alikuwa hajawahi fanya ama ajui. So jamaa wetu akatumia muda wake mzuri na ni kama alikula mzigo, kwa sababu hatukuonyesha ni kitu gani ambacho kiliendelea. So na siku ya kesho bado akaalikwa kwenye nyumba ya jamaa wetu, na jamaa wetu siku ya leo akapewa mzigo rasmi. So na wakaendelesha mahusiano yao, wakakuwa wanaenda kuzurura pamoja, na baadaye hizo miezi mitatu zikaisha, mpenzi wake akarudi. Basi bado hakukata mahusiano na dada wetu Sariana, bado wakakuwa wanapatana na wakaendeleza ukaribu wao ambao ulikuwa katikati yao, na kila siku ni kumletea dada wetu Sariana mazawadi. So hicho kitu kikawa kinamfanya bidada wetu Sariana ajihisi kupendwa sana, na akahisi jamaa wetu ni mtu wa kipekee na ni mtu ambaye anamjali sana. So dada wetu hakuona kama kuna kitu ambacho kinaweza tokea baadaye. Basi akaanza kujihisi tofauti, akaanza kuhisi hali yake ni kama haiko sawa. Basi akaenda kumwangalia dadake na kumuelezea. Baada ya kuenda kuchukua kipimo na kujaribu kupima, akakuja Kuta kwamba ako na ujauzito. So mama mwenye nyumba pia na umbea kwa bahati mbaya sana kwa bidada wetu Sariana, mama mwenye nyumba pia akakuja akampata akiwa na hicho kipimo. So akajua kwamba bidada wetu Sariana ako na mimba, lakini akamwambia kwamba asijaribu kumwambia dadake, lakini mama mwenye nyumba akamwambia kwamba hichi kitu lazima nimfikishie kwa sababu si kitu ambacho naweza kaa nacho rohoni mwangu. So na baada ya dadake kurudi, mama mwenye nyumba kama venye alikuwa amemwahidi Sariana kwamba atamwambia, basi akamwambia dadake kwamba hakuna mimba. Dadake hakuwa ameamini, lakini akajaribu kumuuliza Sariana, ni ukweli kuna mimba? So dadake alilia sana, ukizingatia dadake ndo mtu ambaye amemsimamia, ndo mtu ambaye alikuwa anamsomesha kwa hicho kipindi chote. So ikabidi wafunge safari hadi huku kwa jamaa wetu Chidi ili waende kumuletea mtu ambaye amemupea ujauzito. So baada ya kumfikisha bidada wetu hapa, Chidi akaruka hiyo ujauzito na kusema kwamba si yake. So baada ya bidada wetu ama dadake kumwambia kwamba umempea dadangu mimba, lakini Chidi akamwambia kwamba mimi hiyo mimba si yangu na sitaki kumuona, kama ataenda itoe aenda itoe. So baada ya Sariana kurudi na dadake, dadake alikuwa amevunjika moyo sana kwa sababu alikuwa anamtegemea dadake, alikuwa anajituma ama kupambana na kujinyima kila kitu ili dadake aweze kusoma, siku moja akuje kumsaidia. So mdogo wake akaenda kwenye bahari akalia sana na kujihukumu, lakini dadake akakuja baada ya kusikia maneno mazito ambayo mdogo wake alikuwa anayatoa, na hicho kipindi chote jamaa wetu Chidi alikuwa anawaangalia tu, na baadaye akaanza kujihisi vibaya kwa hicho kitu ambacho alikuwa amekifanya. So wakati alikuwa anarudi nyumbani hakuwa mtu mwenye raha tena, na mamake hapa alikuwa amekuja kuwatembelea, lakini hakuwa anaonyesha ushirikiano kwa kitu chochote wakiwa na mpenzi wake. So mamake akaanza kumwambia kwamba wanafaa waoane sasa kwa sababu wamekaa kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu sana. So akaenda kumwangalia siku ya kesho bidada wetu Sariana, kitu ambacho alikuwa anakifanya chuoni, lakini alikuwa azingatiwi na bidada wetu kwa sababu bidada wetu alikuwa ameshajiambia kwamba jamaa wetu amesha move on kwa sababu amekataa ujauzito wake. Alikuwa anaendekeza hiyo kazi yake, hiyo biashara yake ndogo ndogo ya kupaka watu rangi kwenye makucha ili aweze kujiendekeza. Basi miezi kadhaa zikapita na ujauzito wake ukaanza kuonekana. Upande wa pili Chidi yeye alikuwa anaumia kwa sababu kitu ambacho amekifanya si kizuri. Basi siku ya kesho bidada wetu akapata oda ya mtu fulani ambaye alikuwa anataka kupakwa rangi kwenye makucha, na kumbe mtu ambaye alikuwa anataka kupakwa rangi ilikuwa huyo mpenzi wake, I mean huyo mpenzi wa Chidi. So baada ya bidada wetu kujua ni hapa nyumbani kwa Chidi, lakini hakujali, akaenda kupaka kwa sababu ni pesa na akona haja ya pesa. So baada ya Chidi kufika, bidada wetu akazuga kwamba hawajuani na hajawahi muona. So bidada akaanza kumwambia kwamba mtu ambaye alikupea mimba ni mbaya kwa sababu amekuacha ugharamike mwenyewe. Basi Chidi baada ya bidada wetu kumaliza akaanza kumkimbiza nyuma na kumwambia kwamba anataka waongee, lakini bidada wetu akamwambia kwamba hawawezi kuongea kwa sababu alikatanga ujauzito, so amwache na maisha yake. Na hicho kipindi chote ambacho walikuwa wanabishana kwenye kauli, mamake na Chidi alikuwa anamsikia. Basi baada ya kurudi bidada wetu, mama mwenye nyumba akaona kitu ambacho anachokifanya kwa bidada wetu si kizuri, basi wakaamua kukua sawa na kumaliza tofauti zao zote ambazo walikuwa nazo. So wakakuwa karibu na mama mwenye nyumba akamwambia bidada wetu kwamba atamsupport kwa hiki kipindi kigumu. So wakati walikuwa wanapata chakula hapa, mama yake akaanza kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho alikifanya, lakini Chidi akasema kwamba usiongeze story hapa, unajua mpenzi wangu wako. Lakini akamwambia unajua hukuwa unafaa kumpea huyo msichana wa wenyewe mimba alafu useme kwamba aitoe. So baadaye mpenzi wake pia akajua kwamba Chidi alikuwa amempea bidada wetu Sariana mimba. So bidada wetu huyu mpenzi wake akaenda kumfuata Sariana kuanzisha ugomvi na yeye hadi alikuwa kidogo haribu ujauzito, lakini ni Mungu ndo ambaye alisaidia. So na baada ya hapo huyu mpenzi wake akaona kwamba Chidi ni mtu ambaye ni uongo na kuna mahali ambapo wanaweza pelekana, so akaamua kumwacha. Basi baadaye Chidi akaenda kumwangalia pia bidada wetu Sariana, lakini pia akakataliwa. Sariana akamwambia kwamba alimemfanya apitie maisha magumu, so haina haja sahihi wakwewe pamoja. Basi mama mwenye nyumba, mtu mwenye ugomvi, akaanza kumuinua jamaa wetu juu na kumwambia kwamba ni kitu gani ambacho anakuja kukifanya hapa baada ya kumharibia bidada wetu Sariana maisha. So akafukuzwa, akaenda akamfuata dadake na Sariana huko kwenye kazi lake. Basi na siku ya kesho akakuja kumwangalia bidada wetu chuoni na kumwambia kwamba anajutia maamuzi ambayo alikuwa ameyachukua, so anataka warudiane na waanzishe familia yao. Basi bidada wetu akaamua kumsamehe kwa sababu alikuja chuoni akaita hadi watu wa kumsupport. Basi akaenda kumwambia dada yake kwamba Chidi amenikubali na udhaifu wangu wote na mimba yangu amenikubali kwamba ataishi na mimi na atakuwa na mimi kama mke wake. Basi siku ya kesho ndio ilikuwa siku ya kuenda kuanza kuishi na mume wake rasmi. So akakuja kuaga mama mwenye nyumba pia walikuwa wameshaanza kuelewana. So Watu wote wakaitwa, na hapo hapo mama mwenye nyumba pia alikuwa na kijana wake ambaye alikuwa ameshikwa, so alikuwa ameachiliwa, pia yeye akafurahi. So baadaye bidada wetu Sariana akaenda na dadake kwenye nyumba ya Chidi. Dadake pia akapigiwa simu kwa sababu amewekewa pesa kiasi fulani cha pesa ambacho ni kiasi kikubwa sana, so pia ataenda kuanza biashara zake na ameacha mdogo wake huko kwenye mikono ya Chidi ili waanze pia maisha yao, maisha yenye itakuwa ya furaha sana, kwa sababu hapa karibuni wanasubiria kupata mtoto ambaye watakayeishi na yeye. So maisha yao ilikuwa yenye furaha sana. Baada ya dadake pia kutumia hicho kiwango kikubwa cha pesa, yeye akaona haina haja ya kuendelea kukaa hapo. Basi Chidi akaamua kumpeleka mke wake vacation ili waende at least kuenjoy, na hapo hapo kwenye maji akaamua kumpropose na kumwambia kwamba anaweza taka wamalize maisha yake pamoja. Basi na maandishi yakapita, na hii ndio itakuwa mwisho ya hii movie yetu. Kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Tupatane next chao.